Mambo?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Twa Mohamed Liumbaka.
Twana sio unaitwa Mayele. Mayele wapi?
Wa Matekwe.
Kwa nini Mayele? Na naona pia style ya nywele hiyo.
Ya, yaani Mayele namkubali sana. Ni mchezaji wangu namwamini. Katika wachezaji wanaoingia kwenye mpira, yeye namba moja namwamini.
Yanga kuna wachezaji wengi na wanafanya vizuri. Kwa nini umemchagua Mayele?
Kwanza ni mfungaji. Lakini naye pia wa pili kama ni wakabaji ni Mwamnyeto pale. Naye namkubali.
Unamkubali pia Mwamnyeto.
Yeah.
Naona Bombardier.
Yeah.
Ya Matekwe.
Matekwe.
Ilikuchukua muda gani kutengeneza hii au umetengenezewa na mtu mwingine?
Hapana. Hii ni wenyewe. Sema nilitengeneza ni muda, ikawa ipo tu nyumbani hivi. Nikasema Hii nimetengeneza kama mwezi wa 5 hivi.
Umetengeneza lini? Utengeneza special kwa ajili ya nini?
Hii special kwa ajili ya Yanga hii.
Mara ngapi unazunguka nayo hiyo kwenye mechi za Yanga?
Hii ni leo ni mara ya kwanza.
Yaani ulitengeneza mwezi wa 5, lakini ukawa unajua kwamba Yanga atakuja hapa.
Yeah. Yeah.
Au ulikuwa unataka kusafiri sehemu nyingine?
Hapana, yani hii special kwa ajili ya hapa kwa sababu ni tulienda ile mwaka jana pale nani Namungo kule Lindi.
Ilulu kule.
Yeah. Lakini sikuibeba kwa sababu haikuwa tayari vizuri. Ila sema sasa hivi ndio hii.
Sasa niambie lengo la Bombardier hii. Lengo lake ni nini ndege hiyo?
Lengo la ndege ulijua ndege sikukwea.
Kufanyaje?
Ndege si wanakwea.
Wanakwea. Kwa hiyo wanaenda kukwea kina nani leo?
Wachezaji hiyo.
Wachezaji wanaenda kukwea hii.
Bombardier hilo.
Kwa nini umeamua watengenezee wachezaji Bombardier na pengine isingekuwa basi?
Yaani basi wachezaji wangu mimi huwezi kuwapa basi.
Kwa nini usiwape basi unawapa Bombardier?
Yaani labda wa basi Namungo. Lakini Yanga huwezi kuwapa basi.
Kwa kuangalia uwanja Majaliwa, hali ya hewa jinsi ilivyo, mtanange ni saa 1 za usiku. Unahisi kweli wachezaji leo itakuwa ni rahisi kukwea hili Bombardier? Kwamba watashinda hapa?
Hapo kushinda lazima.
Kwa nini lazima?
Tuna watu. Tuna wachezaji.
Kama kina nani?
Fisto. Clement Mzize. Namwamini sana japokuwa amecheza kama game mbili hivi. Namwamini.
Ndio namwamini Clement.
Yeah.
Wengine?
Feitoto naye mashuti ambayo wategemei tu kwamba kukaribia goli.
Sawa, Twa niambie kuhusiana na kikosi ambacho unatamani kukiona siku ya leo, na ukikiona hicho kikosi unaamini kabisa Namungo atakaa japokuwa ni uwanja wa nyumbani.
Wa kwanza Diarra atakaa pale golini. Lakini namba 2 huku.
Iweke vizuri Bombardier yako ili uonekane.
Namba 2 bado ataendelea kukaa yule Kibwana Shomari. Yeah. Namba 3 kama Bangala hivi. Hello Malisa. Namba 4 yule nani? Jobu.
Dickson Job.
Dickson Jobu. Lakini namba 5 Kibangala tamaliza. Namba 6 pale sijajua kama yeye atakuwa yupo tayari huyo yupo. Lakini ni Aucho.
nani huyo? Hujajua kama yuko tayari.
Sijajua Yani si Sio simwamini, yule ndio namwamini katika namba 6 ile pale.
kwa nini? muamini amini au?
Lakini namba 7 ningependa sana namba 7 wampeleke Toto Tundu.
Nani?
Ningependa wangempeleka Toto Tundu pale namba 7.
Nani?
Toto Tundu mjui?
Simjui.
Utamuona. Utamuona.
Tajie sasa kwa wale ambao pengine hamjui kama mimi ambaye hatumjui.
Toto Tundu? Toto Tundu dogo moja hivi wanamuita ile jina ile ni sawa dogo dogo fulani hivi.
Anafanya jezi namba ngapi?
Ile 23 hivi. 23. Sasa 23 sasa
23 ni nani? Bernard Morrison. BM3.
Yeah.
Huyu ndo Toto Tundu.
Kwangu mimi namuita Toto Tundu.
Kwa nini unamuita Toto Tundu?
Janja janja, yani Toto Tundu janja janja fulani.
Kuna mshikaji nimemsikia yuko anakuita Mayele wa mchongo wa mchongo. Eti anakuita
Labda ungemuuliza wewe mchongo ni nini? Labda ungemuuliza wewe mchongo ni nini? Anamaanisha nini mchongo?
Kwa anakuzingua.
Sijajua yani mchongo inawezekana mzuri. Sasa mimi sielewi Inawezekana Mayele mzuri.
maana mchongo inawezekana.
Sasa amesema Mayele wa mchongo. Sijajua maana yake ya mchongo.
Sawa, mimi narudi kwenye Bombardier yako, ina maandishi mengi sana hapa Bombardier ya Matekwe nishaisoma hii. Hii cha 300 Hebu tuone kwa huku.
Yeah.
Umeandika vile vile. Hebu niambie imekuchukua muda gani kutengeneza hii?
Sio muda mrefu sana kwa sababu Vifaa vinavyo mwenyewe.
Maana umeniambia imekamilika mwezi wa 5 au mwezi wa 5 ndio ulianza kuitengeneza, imekamilika lini?
Mwezi wa 5 ndio imeanza kukamilika kabisa, nikaanza kuwa naitumia tumia hivi, yani inakaa nyumbani, siku nyingine inapanda juu, siku nyingine iko chini.
Sasa lini umeanza kuitengeneza? Tunataka nijue hilo.
Hii bwana nimeanza kutengeneza mwezi wa kwanza ule. Mwezi wa kwanza hii nimeitengeneza. Mwezi wa pili ile ikawa tayari tayari hivi kama unavyoonea hivyo. Ile mwezi wa 5 ikawa iko fresh kabisa.
Kwa miezi 5 hapo. Tuone sasa kwa huku ndani unajua unaiweka sana juu.
Yani si unajua kitu? Yani yeah.
Sasa mbona ndugu yangu imekaa kama shusha chini tuangalie kama mtumbwi imekaa hamna hata siti.
Kuna watu walibomoa hapo. Ni mzito.
Twa vipi bwana hamna siti huko?
Siti za nini humo? Siti za nini?
Amekaa tu rafiki yangu kama vile wanachukua na ile kama kasia pia na yeye umeona alafu kama mtumbwi, alafu bado kasia tu wewe unapiga maji unaenda zako, lakini huku Bombardier safi kabisa.
Kama nini? Labda nini? Hiyo yani si umeona hii ikiruka juu hivi, yani kujua kama kule kuko wazi kule. Yani pale yani ngumu.
Inakuwa yani ikiwa juu hivi haionekani kama kule juu kuko wazi.
Kwa hiyo mpya inakuwa.
Inakuwa mpya ikiwa juu, lakini ikishuka chini
Hivi hivi bado tu si unaona tu iko fresh, sinaruka.
Iko safi eh? Ndio. Basi sawa, kila la heri tu.
Sawa sawa.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.